Niko na Muhsin Alawi, moja kati ya watu pia ambao wamekuwa mkiwasikia. Mechi hii amepewa Henock Inonga Baka Varane. Sio kwamba Simba ameweza kuwaiga Yanga. Tuanzie hapo. Kwa Pacome Zozo.
Ukijaribu kuangalia ni watu ambao tayari walishakuwa wanatembea katika hizi zama, yani kwamba kila mmoja anaangalia ye the way ambavyo ataweza kuintroduce kile ambacho kipo mbele yake.
Ndio.
Hiki ambacho kilichokuwepo ndo kile ambacho kilichokuwa kinafanywa kwa miaka yote, ila ni development.
Ndio. Okay.
Unaambiwa kwamba duniani hakuna kitu kipya.
Asante.
Duniani kila kitu tayari kilikwisha fanyika tangu karne na karne ambazo zimepita. Zimepita karne ngapi? Takriban karne 21 mpaka hii ambayo tupo.
Ndio.
Unataka kuniambia hiki ambacho kinachofanyika sasa hivi ndo wao wa kwanza kuanza? Hapana, ni watu ambao tayari walikwisha kuwa wameanza, ila unavyoiga lazima kuwe na development.
Ndio. Ndio.
Umeona jinsi ambavyo Young Africans alipokuja kuibadilisha. Yeye Young Africans amekuwa akitoa nasema siku ya mchezo husika kwa kukabidhi kwa mtu fulani.
Ndio. Ndio.
Yaani tunavyozungumzia kama ambavyo walivyokuwa wameanza wakati wanataka kufuzu kwenda hatua ya makundi takriban miaka 25.
Yeah. Ndio.
Ile mechi unakumbuka wanacheza na El Merreikh.
Al Merrikh ya Sudan.
Yes, wanaenda kucheza pale Chamazi Complex. Mchezo alipewa Stephane Aziz Ki kama una kumbukumbu nzuri.
Okay.
Ukija ukiangalia michezo mingine Baka pia naye alipewa mchezo wa Al Ahly.
Yeah. Baka. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni chagizo ambazo walikuwa wanazifanya, ila Simba Sports Club kwenye misimu yao kadhaa ulikuwa jinsi ambavyo unavyoona wanafanya, hawakuwa katika minajili hii, walikuwa wanatoa zile naweza kusema ni kama kauli mbiu, yes, do or die.
Yeah. Kauli mbiu, do or die.
Walikuja na ile war in da, yes.
Wanda.
Kwa hiyo walikuwa na scenario mbalimbali. Kwa safari hii umeona jinsi ambavyo walivyokuwa wamebadilika, hawakuanzia hapa.
Ndio. Okay.
Mgeni rasmi ilianzia kwenye NBC Premier League kama unakumbuka.
NBC Kibwe.
Ehe, Kibu Dennis mkandaji, walienda hivyo hivyo kadri siku zinavyokuwa zinaenda, wakaenda na mpaka leo hii ambapo wamefikia kwa Henock Inonga Baka Varane.
Ilianza kwa Kibwe, Kandaji.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Uliona Azam FC wao walikuja na Levante wakati wanakuwa wanacheza mchezo wao wa marejeano dhidi ya Dakenama wale katika kombe la shirikisho kuelekea katika hatua ya kuweza kutaka kufuzu kuelekea hatua inayofuata.
Ndio. Yeah. Na okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na tayari vilikwisha kufanyika. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuingilia katika njia yake na kuona the way ambavyo ataenda kupromote mchezo wake. Kwa hiyo hiki ambacho kinachotokea, uliona jinsi ambavyo ilitokea kwenye mchezo wa Young Africans, uitikio ulikuwa mkubwa, watu walijitokeza kutokana tu na kile ambacho kilichokuwepo.
Ndio. Ndio.
Kuona katika hiki ambacho leo hii Simba wamekintroduce kwa upande wa Henock Inonga Baka Varane ni katika ile moja ya kuonyesha thamani ama mchango wake aliokuwa nao Henock Inonga Baka Varane kwenye kikosi cha Simba Sports Club na hata katika timu ya taifa ya Kongo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kumbuka Henock Inonga Baka katika ligi yetu hii ya NBC Premier League katika mashindano ambayo yameisha kule nchini Ivory Coast, yeye alifanikiwa kuingia katika zile timu nne ambazo zimemaliza bora katika ile michuano.
Yeah. Yeah, okay. Yeah, bora ndio.
Kwa hiyo nafikiri kupitia mchezo huu pia inaonekana kama yeye mgeni ambaye atakuwa rasmi kwa lengo la kuja kusherehesha kwa kile kikubwa ambacho alichokifanya katika ile michuano.
Okay. Ndio. Okay, sawa. Tumeona Jwaneng Galaxy mchezo wao uliopita, lakini pia tumeona Simba na tumeona Simba wakiwa ni miongoni mwa watu ambao wanashambulia sana. Benchika amekuja na mfumo kama anashambulia, anatumia sana viungo. Ni makosa gani ambayo Benchika ameyafanya katika mchezo uliopita anatakiwa sasa ahakikishe anayafanyia ufafanuzi, atambue kwamba yes, nilikosea hapa, nirekebishe ili niweze kuchukua alama tatu kwa Mkapa katika mchezo wa mwisho. Ni mchezo wa mwisho, si ndio?
Yes, ni mchezo wa mwisho wa makundi kuelekea kufuzu katika hatua inayofuata ya robo finali. Na ukiangalia katika mchezo uliopita naweza kusema kwamba katika michezo yote ambayo Simba amecheza, ukiangalia ile ambayo ametoka sare na hata ile ambayo amefungwa, sehemu kubwa ambayo ilikuwa inamfanya yeye kuondoka na yale matokeo ni kutokuwa katili mbele ya lango la timu pinzani.
Yeah, robo finali.
Ndio kitu pekee ambacho leo hii mwalimu Abdelhak Benchika anahitajika kukifanyia kazi.
Okay. Okay.
Yaani Simba inahitaji ikifika katika eneo la mwisho, final third ya timu pinzani, iwe na uamuzi sahihi wa kuweza kufunga. Unakumbuka kuondoka kwa washambuliaji wawili wa Simba, Jean Obas Baleke pamoja na Moses Phiri.
Jimbaleke? Yes. Yes.
Kuingiza kwa machaguo mapya kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili Job pamoja na Fred Kouablan means kwamba Abdelhak Benchikha kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anakihitaji, ila mpaka sasa hivi bado hajakipata kutoka kwa wale wachezaji ambao wako nao.
Na Fred. Hajakipata.
Kwa hiyo nafikiri ana kazi kubwa sana wa kuweza kuimarisha katika hiyo nafasi. Kama akiweza kufanya vizuri katika nafasi hiyo, anaweza kuja kujitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Okay.
Unaangalia sasa hivi kwamba kinachomlazimu ye Simba ni kupata ushindi tu katika mchezo huu ambao unaokuja, vyovyote vile, aidha ikiwa sare ama kufungwa, itategemea na matokeo pia ambayo atakuwa na mtu ambaye anamfuatia kwa karibu.
Okay. Okay.
Namzungumzia Wydad Athletic Club.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho anachokihitaji Mwalimu Abdelhak Benchikha katika mchezo huu ni kuweza kupata matokeo tu ya ushindi. Tumeona jinsi ambavyo alivyo maintain Simba katika eneo la kujilinda.
Yeah.
Kwenye michezo kadhaa kabla yeye hajafika, Simba waliruhusu kwenda michezo 8. Kila mchezo ambao wanacheza lazima wafungwe goli.
Lazima wafunge.
Kuja kwake tumeona jinsi ambavyo alivyoibadilisha eneo la ulinzi wa Simba Sports Club.
Okay.
Sehemu pekee ambayo bado ana struggle ni kule katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama akiweza kufanya vizuri katika eneo lile, anaweza kwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu.
Tumeona Jwaneng Galaxy wana tabia fulani ya kushambulia kwa kutumia pembeni. Ya, hizi winga hizi namzungumzia tuseme beki wa kushoto na kulia Mohamed na Kapombe.
Yes. Shabalala, yes, na Kapombe.
Wanaweza kweli wakaweza kustahimili mziki wa Jwaneng kwa hao washambuliaji wao kwa mawing zao wa upande wa kushoto na kulia.
Kwanza sera kubwa ya timu ya Simba Sports Club inapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama uwanja wake wa nyumbani, ni mtu ambaye anapenda sana kudominate mchezo. Yaani mara nyingi sana unaangalia jinsi ambavyo amekuwa akicheza, hata hizi timu kubwa ambazo zinazokuja tumeona pale walikuja Al Ahly, walikuja Wydad hao wenyewe, walishawahi kujaga watu kama Raja Casablanca.
Yeah.
Ulikuwa unaona jinsi ambavyo Simba walivyokuwa wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa walivyokuwa na pressure kubwa kupeleka mashambulizi kwa timu pinzani, na hata timu pinzani zenyewe tayari zimeshajitengenezea mazingira ya wao kwamba wanafahamu Simba nature yake ama asili yake, ukienda katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtu ambaye anapenda kushambulia. Kwa hiyo hata na wao pia watakuja na tahadhari. Kama wakija na tahadhari ya kuwaheshimu Simba na kuwaona jinsi gani ambavyo wanaweza kuwajeruhi, kuna kitu ambacho kitakuwa kimepungua kwa upande wao mawinga ambao unawasema wao wewe, na baadaye ukija ukiwaona ma fullback wa Simba wakitumika zaidi kwa overlap.
Yeah.
Sasa wakishatumika zaidi kwa overlap na kwenda kutengeneza mashambulizi, cha kwanza inahitajika wao wenyewe pia wawe na turning up nzuri pindi ambapo mpira unapokuwa unapotezwa.
Okay. Okay.
Wanaweza wakakuheshimu ni jinsi ambavyo wanavyoenda kushambulia, ila wao wakawapo bora katika ile turning up ambapo wao watakuwa wanachukua mpira kwa kutumia zile counter attacks, either kwa kutumia mafullback wao ama mawinga wao ambao watakuwepo. Kama wachezaji wa Simba watakuwa wanatoka katika eneo lao kwenda katika eneo la ushambuliaji wakiwa na uhimara ama na uangalifu mzuri, wanaweza wakadominate katika eneo hilo.
Yeah.
Kama wakiwa wanaenda na kusahau kwamba nini ambacho wamekiacha nyuma, basi kunaweza kuja kuwa na madhara. Kwa hiyo nafikiri umaridadi wa Simba ama approach ya Simba katika mchezo huo unaweza ukaenda kuleta pia taswira nyingine katika eneo hilo ambalo umelizungumzia.
Asante sana Muhsin Alawi kwa uchambuzi huo. Bwana, hii ni Talent TV. Tutakutana tena kwa wasaa mwingine. Muhsin, ni asante bwana.
Hey, poa poa.
Poa poa. Kwaheri na bye bye.